Yo, wagwan, ladies and gentlemen, guys kwa sisters kutoka kitaa chochote ambacho ulipo. Hii inaitwa Selfie, ladies and gentlemen, ni bonge moja time ya kuweza kupoa ndani status. Na leo bwana, kuelekea msimu wa sikukuu Christmas fulani hivi kinyamwezi, tunajua mashambulizi ni mengi kwenye upande wa kodi, kwenye upande wa mavazi, ndio kodi hizo hizo, kwenye upande wa misosi, mapilau yatahusika. Sasa swali ni moja bwana, ndugu yangu, tuna sikukuu mbili hapa kati ambazo zinakuja, kuna Christmas afu kuna mwaka mpya. Leo ndani ya status ya Selfie, swali ni moja, tupo mtaani, tunataka kuweza kujua kati ya Christmas na mwaka mpya ni shughuli gani ndugu yangu ambayo inaanza. Kwa niaba ya Sharks 24/7, behind the camera anaitwa mtu mzima Harrison. Ladies and gentlemen, nimechapia na bado uweze ukaishi nayo hivyo hivyo. Mimi naitwa Kelvin KO, daddy father of six babies. I'm here man. So, twenzetu bwana, nipo na washikaji wangu hapa na kuwa na kila sababu ya kuweza kuhusika nao bwana. Wanangu wa boda boda. Hebu ngoja kwanza nitafute nafasi ya kuweza kupoa hapa, au tujue namna gani ambavyo tunajiacha mwanangu. Ngoja kwanza. Nimekutana na gang kama gang. Oa, inakuwa jamani my brother. Kama kawa. Oji kabisa.
Vipi Mnyamwezi?
Fresh kabisa.
Sheka kabisa.
Kama kawa.
Kama kawaida vipi?
Mimi namshukuru Mungu, sijui kwako.
Mimi Mungu anasaidia sana hapo.
Kwenye masuala ya sikukuu bwana ndugu yangu, kwanza chakula gani ambacho hakiwezi kukupita kwenye masuala ya sikukuu?
Hapo umenichosha hapo.
Nimekuchosha kivipi ndugu yangu?
Sababu mimi bado msera, mimi chochote ninachokipata naweka tu tumboni.
Hata kama siku ya sikukuu?
Ili mradi tu kabia nikapata ukakonyagi basi.
Kwa mwisho wa siku lazima uje kujimaliza. Lakini wanangu, ugali ni sumu kwenye sikukuu, au unaniambiaje?
Sikukuu ambayo
Ugali unaweza kushuka nao kwenye siku ya sikukuu?
inategemea sana mazingira uliopo.
Haya bwana.
Familia zingine jiwezi ugali wanashuka kama kawaida.
Achana masuala ya kujiweza, yani achana masuala ya kujiweza. Una doo lako.
Mimi kama mimi, ugali siwezi kuupata.
Ugali watu waachane nao kabisa.
Hapa hata niandae kuku wa kienyeji kabisa nimchemshe nikae nimkate vizuri mwana.
Supu asubuhi, mchana tunamkaanga, mambo mengine bwana.
Mambo mengine nasonga mbele.
Sasa bwana ndugu yangu, hapa mbele kuna sikukuu kama mbili bwana ndugu yangu. Zimeweza kupoa. Mimi nahitaji kuweza kujua bwana. Sasa swali ni moja bwana ndugu yangu, kuelekea msimu wa sikukuu. Tuna sikukuu hizi mbili hapo. Mimi nataka kujua kati ya Christmas na mwaka mpya ni sikukuu gani hapo ndio inaanza?
Mimi kwa uelewa wangu ni mwaka mpya ndo naanza.
Mwaka mpya ndio inaanza. Kwa nini wewe unasema hivyo? Kwa mimi nimetoka zangu huko kabisa, mimi najua kabisa. Jamani, Jumatano si ndio, Alhamisi si ndio sikukuu ya Christmas?
Ndio.
Haya, imeanza Christmas, imeanza mwaka mpya.
Sasa mimi naomba kabla sijajibu swali twende taratibu tuweze kupata hili jibu. Mwaka una miezi mingapi?
Mwaka una miezi 12.
Kama una miezi 12 unafikaje mwezi wa 12 wa kwanza mwezi wa kwanza?
Tumeanza na sikukuu gani jamani? Sasa hivi tuzungumzie sikukuu ambayo tupo nayo.
Sasa hivi ndio tupo mwisho wa mwaka, ndio maana ndio sikukuu ya mwisho. Ndio sikukuu ya mwisho, ndio maana mwisho wa mwaka. Ila siku inayoanza ni mwaka mpya.
Hebu ngoja kwanza nakurejea. Mimi nakurejea. Mimi naona kama sijakupata hivi bwana. Inakuwaje kaka?
Salama, mambo kama kawaida.
Show gani? Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Michael.
Nimeambiwa bwana kwamba wewe ndo kiongozi kwanza hapa bwana. Wewe ndo mwenye madaraka yote bwana ndugu yangu.
Mimi nipo hapa.
Bwana ndugu yangu, hivi wakati wa sikukuu bwana mzee wangu ndo boda boda bwana tuchukuliwe kwamba ndo siku ambayo tunaingiza pesa nyingi au?
Katika siku ya sikukuu mara nyingi inakuwa biashara inaongezeka kwa sababu watu wengi wanatoka. Wengi wapo katika mizunguko kwenye kuandaa, kwenye mizunguko ya kutoka. Starehe nyingi zinafanyika siku ya sikukuu.
Hai bwana ndugu yangu, katika issue nzima ya sikukuu tunapoelekea hivi, ugali bwana ndugu yangu unaweza ukapanda ndugu yangu. Wanaume tunaambiwa kwamba ugali bwana, ugali unaweza ukapanda ndugu yangu.
Yaani chakula cha ugali ni chakula tu cha familia lakini sio cha sikukuu.
Ndugu yangu, kuna sikukuu mbili hapo ambazo zipo mbele yetu bwana. Nilikuwa nataka kuweza kujua kati ya Christmas na mwaka mpya ni sikukuu gani hapo ambayo inaanza pale?
Tukienda kwenye kawaida tunaigundua kwamba inayoanza ni Christmas. Kwa sababu Christmas 2025, mwaka mpya 2026. Sasa anaosema mwaka mpya ule ni mwaka uliopita. Yaani aliyosherehekea Christmas ya 2024 hawezi kusema amesherehekea 2025. Ila mwaka unasoma kutokana na tarehe. Tarehe ikigeuka inakuja kusoma tarehe nyingine. Yaani sisi tunasherehekea 2026 tarehe 1. Christmas tunasherehekea 2025. Ina maana mimi nimeanza. Kwa sababu nikifa kesho siwezi kuwa nimefika mwakani. Pia ni ya mwisho unavyoelezea sikukuu. Siwezi kuelezea mimi nimekufa 2026. Kwamba amekula Christmas 2025 ila hajafika 2026. Ile ni sherehe ya mwaka mwingine, sio mwaka huu.
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba inaanza Christmas
Inaanza Christmas kisha inafuata mwaka mpya.
mwaka mpya. Nashukuru sana. Ndo kama hivyo bwana. Ndugu yangu anaitwa nani tena hapa?
Michael.
Michael. Narudi kwake.
Bwana kanikatalia bwana. Namuona kuna mshikaji pale nyuma bwana. Naomba tusaidie bwana ndugu yangu kitu kimoja bwana. Anakuomba sana, nakuomba. Mawazo yako kitu cha msingi. Inakuwaje kaka?
Shwari blaza.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Vitus Espicus.
Sogea pale ndugu yangu, mtu sogea hapa kabisa kwenye kamera. Unaitwa nani?
Kevin Leonard.
Kelvin.
Leonard.
Bwana nimekutana na wajina wangu bwana Kelvin huyu hapa bwana ndugu yangu bwana. Inakuwaje kwanza kaka?
Mambo fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Uhakika.
Wewe ni mkazi wa hapa hapa, si ndio?
Hapa hapa Tabata Mawenzi.
Ndugu yangu kuna ubishani hapa ndugu yangu bwana, mimi nimekuja najibu. Mimi naona bwana Christmas ndo ile ndo tunaianza. Alafu kuna mtu ananiambia kwamba eti mwaka mpya ndo ya kwanza kabisa eti shughuli ambayo tunasherehekea sisi. Kati ya Christmas na mwaka mpya, ni shughuli gani ya kwanza ambayo tunaanza kusherehekea?
Kawaida mimi najua labda ni Christmas.
Christmas ndo tunaanza nayo.
Ndio tunaanza nayo mwaka 2025.
Mtu wa pili jamani, tunaanza na nini? Christmas, tuelewane. Mimi nasogea mbele na nataka nitoe huu ubishani mzee wangu. Oh, kameramani wangu. Follow me. Shukrani sana mwanangu Kevin. Nakurejea tena hapo, nakuja kwa ajili ya confirmation. Oh, twenzetu mzee wangu. Twenzetu mzee wangu. Bwana nimekutana na watu hapa, sijui ndugu yangu tunaweza tukawasiliana. Habari za muda huu jamani? Kama kawa.
Kama kawaida.
Bwana samahani nini? Kidogo bwana kuna ubishani tumetoka nao pale, nikasema bwana si mbaya tukaje tukaweza tukajadiliana hapa kwa ajili ya kuweza kuclear hili jambo jamani. Tunajua mbeleni hapa kuna sikukuu ambazo zipo hapa. Cameraman wangu msogea vizuri. Najua hapa mbeleni kuna sikukuu ambazo zipo hapa zinakaribia kuweza kuja. Don't usiwaze. Kwa mtu ambaye yupo willing ndugu yangu. Kwa mtu ambaye yupo willing. Brother bwana samahani. Brother bwana samahani, nilikuwa naomba msaada wako kwa kitu kimoja. Basi sawa bwana. Aina no bwana, naona ndugu yangu bwana kama wamenikataa hapa, lakini sio mbaya. Ngoja kwanza nitafute kijiji kingine, alafu nitajua namna gani hapa za kuweza kuishi nacho. Kuna washikaji wako pale. Sasa bwana, washikaji zangu pale wamenikataa. Mimi nikasema so fresh wala so kiasi ile kinoma noma. Kuna wanangu wako hapa mbele bwana, ngoja kwanza nihusike nao. Kama kawaida yangu mimi nafuata kijiwe. Swali ni moja tu bwana. Kuna sikukuu mbili hapa mbele, Christmas na mwaka mpya. Mimi nataka kuweza kujua ni shughuli ipi ambayo tunaanza kuisherehekea bwana ndugu yangu. Nimekutana na washikaji hapa. Inakuwaje jamani?
Mambo vipi?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Mimi naitwa Kelvin, ndugu yangu sijui unaitwa nani mwenzangu?
Mimi naitwa mzee wa neno.
Mzee wa neno.
Yeah, ndo.
Bwana nipo na mzee wa neno hapa.
Ya.
Bwana ndugu yangu, mimi nahitaji kuweza kujua bwana. Hapa mbeleni bwana kuna sikukuu hizi mbili.
Ehe.
Christmas na mwaka mpya.
Krismasi ni mwaka mpya, ya.
Swali ni moja. Kati ya Christmas na mwaka mpya, ni shughuli ipi ambayo tunaanza kuisherehekea? Huu mjadala umekuwa mzito sana. Shughuli ipi ambayo inaanza?
Sinaanza Krismasi ndio nakuja mwaka mpya.
Bwana, shukrani sana bwana ndugu yangu. Nataka niweze nikasikia bwana. Mimi mtu wa tatu jamani, tunaanza Christmas tunafuata mwaka mpya. Ngoja tumsikilize mwingine hapa. Jamani inakuwaje?
Safi.
Okay fine. Bwana huyu kanikataa bwana, haina noma bwana, fresh, ngoja niende kwa mshikaji wangu. Inakuwaje kaka?
Shwari.
Fresh kabisa. Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Abdu.
Nani?
Abdu.
Abdul bwana, Abdul bwana, samani kwa nataka kuweza kujua hivi kati ya Christmas na mwaka mpya ni shughuli ipi ambayo inaanza?
Kama alivyosema ndugu yangu hapo.
Ni Christmas.
Yeah.
Mtu wa nne jamani, tunakubaliana kwamba ni nini? Ni Christmas. Namaliza na mzee wangu hapa. Mzee, shikamoo.
Namalizia hao.
Mzee licha ya kumsalimia lakini kanikataa. Haina noma bwana ndugu yangu. Bwana. Mimi naitwa Kelvin KO. Swali ni moja tu ambalo nimeingia nao mtaani leo kwenye status ya selfie ladies and gentlemen ya KASACO Media. Ni kuhusiana na issue nzima ya sikukuu gani ambayo inaanza kati ya Christmas au mwaka mpya. So, ngoja kwanza niingie hapa. Kuna dada nimemuona hapa, ngoja nihusike naye nimwangalie kama akinikataa fresh, lakini hivyo. Piskali, mambo vipi?
Poa.
Kama kawa.
Kama
Naona ushajiandaa kwa ajili ya sikukuu ndugu yangu. Na umekuja kuchukua wanasema cosmetic nyingine kwa ajili ya sikukuu.
ndio.
Mwanamke urembo bwana. Katika moja kati ya kitu ambacho huwezi ukakikosa katika issue nzima ya sikukuu yako katika msosi ni ipi? Ni kipi?
Kuku.
Kuku. Kwa nini kuku? Wakati kuku ni moja kati ya kitu ambacho mnakila kila siku. Au ni basi?
Jamani, napenda tu basi.
Basi bwana sawa, mimi nimetoka kuanzia huko bwana ndugu yangu, nikawa nimeuliza swali moja tu. Kati ya Christmas na mwaka mpya ni siku gani ambayo inaanza hapo kati?
Mwaka mpya.
Mwaka mpya eh? Haya sawa, shukrani sana eh. Wasalimie wote huko eh. Oh, that's it ladies and gentlemen, guys kwa sisters. Fuatilia kalenda mwanangu, afu utajua namna gani ambavyo inavyoanza. 1 na 25 ipi ambayo inaanza ndugu zanguni? Ni moja eh. Hivyo. Massive shout out mingi kwa mshikaji wangu ambaye alikuwa yupo nyuma ya kamera, anaitwa Harrison. Mimi naitwa Daddy Father of Six Babies Kelvin KO kwa niaba ya Sharks 24/7. Endelea kuweza kusubscribe. Hii inaitwa Selfie. Hapa tumeweza kupoa ndani ya status. Status leo tumekuja mtaani, swali lilikuwa ni moja. Kati ya mwaka mpya na Christmas ni shughuli gani ambayo inaanza? Angalia kalenda. Angalia kalenda ndo jibu langu lilipo. Angalia kalenda.
Moja na 25, ipi ya kwanza? That's it. Say poa, ladies and gentlemen.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.